Karibu tena mpenzi mtazamaji wa makala Zilizala Viwanjani. Sasa tuangazie ligi ya volleyball upande wa kina dada imeingia siku yake ya tatu hii leo. Tuna matokeo mbalimbali. Asante sana mhariri wangu wa nembo na picha na Masaka, chapa kazi kuntu sana usio. Naam, Kenya Army walitoa ushindi dhidi ya DCI. Zilikuwa seti ngapi? 3-0, manake ni 20-25, 8-25 na 11-25. Kwa hivyo kunradhi, ni DCI walishinda, ni DCI walishinda wala si Kenya Army. Kenya Army walitoa kitanzi na DCI. Hii ni tamu, manake hawa ni wanajeshi, alafu wajua tena hawa watu wa uchunguzi, si unajua eh? Haya, magereza Nairobi Prisons dhidi ya Postbank. Postbank wakatoa ushindi muhimu sana wa seti za 17-25, 17-25, 25-19 na 22-20, 25. Kisha Kenya Pipeline na Vihiga. Mbona ni kama Otachi, mwelekezi wangu Dennis Otachi, uliocheza volleyball wewe? Ama ni jamaa la Chelsea tu? Uliocheza volleyball? Volleyball gani bro, na hiki kimo chako bwana? Eh? Manake naangalia una potential. Haya, naangalia haya matokeo nikaona kwamba ilikuwa ni kama wokovu ama 25-0 25-0 25. Ah! Viga nikana kwamba hawakufika uwanjani ama vipi? Naam, sasa nani huyu mkondo wa tano wa ligi kuu ya volleyball ya wanawake inaendelea ugani Nyayo, huku timu mbalimbali zikitazamia kujikatia tiketi ya mchujo utakaoandaliwa Novemba mwaka huu. Mwanahabari mwenzangu Ivy Terry alitangamana na rais wa shirikisho la volleyball nchini Charles Nyaberi kuhusiana na ligi hii na matarajio ya shirikisho, na hii hapa taarifa yake.
Naam, tuko hapa katika uga wa Nyayo, mahali ambapo mkondo wa mwisho wa ligi kuu ya voliboli nchini unaendelea. Hii ni siku ya pili. Naungana naye mwenyekiti wa shirikisho la voliboli nchini Bwana Charles Nyaberi aweze tu kuzungumza na Zilizala kuhusiana na mchujo wa tano unaoendelea katika uga wa Nyayo. Karibu sana Bwana Charles kwenye Zilizala Viwanjani.
Asante sana, tunashukuru sana. Hivi leo tunashuhudia mzururo wa tano, msimu wa tano wa mzururo wa ligi kuu ya kinadada, na huu ndio utakuwa msimu wa mwisho. Baada ya hapa sasa, timu nne bora, timu za kwanza nne zitamenyana katika kilele cha mashindano ya kinadada tarehe 2, 3 na 4 mwezi wa 10. Hapo sasa ndipo tutapata yule ambaye atakuwa bingwa na yule atakayefuatilia namba 2, namba 3 na namba 4.
Katika mashindano ya bara Afrika tumeona kwamba Wafalme wamemaliza katika nafasi ya 9. Nyinyi kama shirikisho mnajihisi vipi? Pengine mnaona walikuwa na maybe uwezo wa kumaliza katika nafasi maybe ya kwanza bora, ya pili ama ya tatu. Na ni nini kilichochangia sana Wafalme kuweza kumaliza katika nafasi ya tatu? Wenyewe wanasema kwamba ni matayarisho yao hayakuwa kama dada zao Malkia Strikers, na pia ukosefu wa uungwaji mkono ndio changamoto kubwa ambayo inawakumba Wafalme. Kama shirikisho mna mipango gani na mna yapi ya kusema?
Kwanza kabisa ningependa kupongeza kikosi chetu cha Wafalme Stars kwa sababu walijimudu vile ipaswavyo. Bahati mbaya waliangukia kundi la niue ni kuue, tuseme kundi ambalo katika kundi letu timu tatu kati ya zile nne ambazo zimeingia semi finali zilitoka kwa kundi yetu. Kwa hivyo huko ni kusema hata kama walishindwa, hawakushindwa na timu hafifu, walishindwa na timu ambazo zilikuwa zimejimudu na ambazo zilistahili kufika hapo. Lakini tumetosheka kwa sababu maandalizi yetu hayakuwa timamu vile. Tunakosa ufadhili kwa upande wa wanaume, na tuna matumaini ya kwamba tutapata wafadhili ili waweze kufanya mazoezi pamoja kwa muda unaostahili. Unajua mashindano kama yale ya bara zima la Afrika, huwezi kujiandaa kwa mashindano hayo kwa kujiandaa ama Kufanya mazoezi ya majuma mawili matatu kama vile tulivyofanya, lakini tumeridhika kabisa na kiwango chao, na kutokea sasa kuelekea mbele tutakuwa na miradi ambayo itawaandaa vile inavyostahili, na tutatafuta njia za kupata mashindano ya kirafiki na nchi jirani, na pia hii timu kufanya mazoezi pamoja kwa muda zaidi ili waweze kufanya viungo vyao vyote viwe na nguvu na kufikia wakati wa kufuzu kwa mashindano ya bara Afrika, hiki kikosi kitakuwa tayari na tuna matumaini kitafuzu na kwenda Ghana kuwakilisha ukanda wa tano.
Asante sana na kutakia kila la heri Bwana Rais. Nimekuwa nikizungumza naye rais wa shirikisho la voliboli nchini Bwana Charles Nyaberi akitueleza azma, nia na ndoto yake. Na kwa sasa naungana naye kocha mkuu wa timu ya Malkia Strikers Bwana Paul Bitok aweze kuzungumza na Zilizala Viwanjani. Karibu sana coaches.
Asante sana.
Kwanza hongera kwa ushindi ambao ulikuja nao na wasichana. Unajihisi vipi kama kocha?
Kwa kweli ilikuwa furaha sana wakati tulipata ile ushindi ya mara tatu kwa kupoteza mara tatu ikifuatana kwa timu ya Cameroon. Ilikuwa ushindi ya unique kwa sababu ilikuwa na title mbili. Title ya kwanza ni kuwa mara 10 mshindi wa ile title ya African Cup of Nation. Ya pili ni kupata ile tikiti ya kuelekea kule 2024 Paris Olympics. So unaweza imagine kupata two qualification, na vile vile tulipata tikiti ya kwenda World Championship 2025. So tulifurahi sana, wachezaji wangu hawajawahi kupata wakati mzuri kama ile.
Kwenye Olimpiki za mwaka 2024. Pengine kwa huu msururu kuna wachezaji ambao pengine kama kocha umeonelea kwamba unaweza kuwaita waje uungane na kikosi kwenye wawakilishe taifa.
Kwa kweli tuko na wachezaji saa hii kwa ile orodha yetu wachezaji 20, ingawaje tulitumia 14, na hawa wachezaji tumewaweka kwa program ya kutoka saa hii mpaka 2024. Vile vile tunaendelea kuchagua au kuongeza ile namba ili ifike 30, kwa sababu kuna wachezaji wenye walitoka shule last year na wameonyesha umaarufu, wachezaji wa DCI, KCB, Kenya Pipeline ambaye hawajaitwa kwa ile national team, lakini wako na uzoefu saa hii na wameonyesha ya kuwa wako na talent. So hatutawaacha nyuma, tutawachagua playoff kiisha, tutaname team ya wachezaji 30, alafu tuendelee tukifanya mazoezi tukiprepare All African Games na vile vile 2024 Olympics.
Asante sana coach na kutakia kila laheri. Matarajio ya mkondo huu ambao ni wa mwisho ni timu nne bora zitaweza kushiriki kwenye mchujo utakaoandaliwa kuanzia Novemba mwaka huu, na timu mbili zitakazoshinda kwenye mchujo huo zitaweza kufuzu katika michuano ya barani Afrika. Kutoka uga wa Nyayo, jina langu ni Ivy Terry.
Kipusa wetu huyo Ivy Terry ambaye alikuwa